Ni afueni kwa wenye magari jijini Nairobi baada ya Mahakama Kuu kukataa kutoa maagizo ya kuiruhusu serikali ya kaunti ya Nairobi kuongeza ada ya kuegesha magari. Shirikisho la watumiaji bidhaa na chama cha wamiliki wa matatu ziliwasilisha mahakamani ombi kupinga agizo lililotolewa mwaka uliopita na serikali hiyo kuongeza ada ya kuegesha magari kutoka shilingi 200 hadi shilingi 400, huku matatu zikilipa shilingi 1,000 kwa siku. Shirikisho la COFEK lilipinga hatua hiyo likisema maoni ya wakazi hayakuzingatiwa na kwamba nyongeza hiyo itawaathiri vibaya wakazi, hasa wasafiri. Maagizo hayo ya muda yatazingatiwa hadi tarehe 21 mwezi Aprili mwaka huu wakati kesi hiyo itakaposikilizwa. Kwingineko, mwanamke mmoja ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 5 baada ya kukanusha mashtaka ya kulaghai raia mmoja wa Uchina shilingi milioni 36 katika uuzaji wa ardhi. Hadija Asif Bat alikana kumlaghai Molu Halkano kwa kumhadaa kwamba angemuuzia kipande cha ardhi katika eneo la Karen. Mshukiwa yadaiwa alipokea pesa hizo kati ya mwezi wa Septemba mwaka 2014 na mwezi Disemba mwaka 2016. Kesi hiyo itatajwa tarehe 16 mwezi huu. Nikiripotia Darubini, mimi ni Bentroy Njue.